Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi farada alaina alhajja wa ja'ala alhajja min rukni min arkani alislam. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam alladhi qala wa huwa asdaqul qailin inna Allaha kataba alaykumul hajja fahujju. Wa ala alihi wa sahabihi alladhina tamassaku ma'a nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam haqqa tamassuki fi shara'i dinillah wa fi ada'i wajibati wa minhum hajjul akbar. Allahumma barik lana wa jallana khaira wa tawfika wa kamala. Kubwa, tuko hapa uwanja wa ndege hivi sasa na tuelekea katika ibada tukufu, na hakuna ibada isiyokuwa tukufu, ambayo ni ibada ya hija, ambayo ni nguzo katika nguzo tano za Uislamu, kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema buniyal islamu ala khamsin, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano, au kwa kutumia nguzo tano. Hiyo ala ukiifanya isti'la, manake hizo nguzo tano, ala ukiifanya isti'ana, kwamba hizo nguzo tano ndio zinazofanya Uislamu uwe sawa na usimame imara na uwe kamilifu. Basi katika hizo nguzo tano akaifanya hija ni mojawapo katika hizi nguzo tano, na sisi tuenda kutekeleza hilo, na kubwa ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hija, kwenda hija kuna tafsiri nyingi. Moja ile tu kuitika labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, kumwambia Mwenyezi Mungu nimekuitika. Basi tafsiri ya kwanza ni kwamba ulishaitwa, wewe umeitwa, na aliyekuita si mfalme wa nchi au mfalme wa Saudia kama hivi ilivyo, bali aliyekuita ni mfalme wa wafalme wote. Ni jambo kubwa. Sisi twafahamu tunapoitwa na wafalme wa nchi ni moja ya jambo ambalo unaona kwamba hili ni jambo kubwa. Sikuambii kuitwa na mfalme wa wafalme, ambaye mfalme huyu pia huko anawaita wafalme. Na katika mkusanyiko huo, tafsiri ya kwanza ya hija ni kwamba umeitikwa, wewe umeitwa, na katika kuitwa umeitika. Ndio maana kila mmoja anatafakhar katika viwanja vile akisema labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika. Lakini tafsiri ya pili ni kwamba unakwenda kujumuika kufanya tena jambo ambalo walifanya mitume karibia wote. Unajua kiramul fi'li tuqaddaru bikiramil fa'ili, eh? Utukufu wa kitendo unapimwa, unakadiriwa kwa utukufu wa mtendaji. Hija vile kwamba wamehiji mpaka malaika mwanzoni, kabla kabisa ya Adam alayhi salam, ni malaika walikuwa wakizunguruka Al-Kaaba kwa muda wa miaka 70,000, kwa muda wa miaka 70,000. Halafu baada ya hapo akaja nabii wa kwanza mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuonyesha kwamba haji, unapokwenda hija, moja ya tafsiri nyingine unaoipata, unakwenda kujumuika kwenye kitendo cha watu watukufu. Lakini tafsiri nyingine ni kwamba Unakwenda hija kwenye baitu min buyutillah, jengo tukufu, nyumba katika nyumba za Mwenyezi Mungu Subhana. Haina maana ya nyumba kukaa, lakini nyumba ni ule tu utukufu, ni jengo ambalo si tu kwamba ni jengo la kawaida, ni jengo ukitumia akili ya juu juu unaweza ukajiuliza kwa nini nazunguruka jengo hili, lakini ukitumia akili ya kimaana kwamba sisi yako matukufu mengi na mambo mengi yamefichwa ambayo hatuyaoni, ni ghaibu, utapata kwamba pale unafanya jambo kubwa, kwa sababu mitume wote wamezunguruka pale, malaika wamezunguruka, na wewe unakwenda unazunguruka, unakwenda kufanya Safa na Marwa, unakwenda kadha wa kadha. Kwa moja tafsiri nyingine ni kwamba unakwenda kufanya jambo ambalo ni tukufu sana na viwanja vitukufu, na unakwenda kwenye baitu min buyutillah. Tuambiwa pale kwenye Al-Kaaba pale, hidhana Al-Kaaba, kama ungekwenda moja kwa moja juu, basi ungeenda ukakutana na ile sehemu na Baitul Izz, mahala ambapo Qur'ani, nyumba ya mwanzo ambayo Qur'ani ilishuka hapo kutoka Lauhi Mahfudh, na sambamba yake unakwenda kila mbingu ina baitu min buyutillah, jengo kama lile, au mpaka unafika katika mbingu ya saba ni Baitul Maamur. Lakini hidhana hivyo mpaka kurusiyu iko usawa huo huo, na arshi ya Mwenyezi Mungu iko usawa huo huo, lakini na pepo ya Mwenyezi Mungu iko usawa huo huo. Sasa wewe unakwenda unafanya jambo lile, jambo ambalo katika mbingu ya saba wanaingia malaika 70,000 wanatoka na kadhalika na kadhalika. Ni kwamba safari ya kwenda hija yahitajika mtu kujua kwamba sio ziara ya utalii kama kwenda kuangalia mbuga za wanyama, ni ziara ya kuitika mwito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kule watambulika mbele ya Mungu, lakini hata mbele ya wakazi wa kule na mbele ya malaika wa Mwenyezi Mungu kwamba hawa ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile tu kwamba wewe mwenyeji wako ni Allah na wewe ni mgeni wa Mwenyezi Mungu. Hii yatuletea kuonyesha kwamba hija ni jambo kubwa sana. Lakini ule ndio mji aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibada ile inafanyika sehemu ambayo alizaliwa Mtume Muhammad. Sasa mji wa Maka, moja ya vitu vinavyoupa sharafu kubwa ni kwamba Qur'ani imeshukia mji ule na Al-Kaaba tukufu iko pale, lakini pale ndipo alipozaliwa pia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya matatu ukiunganisha pamoja unakuta kwamba safari hii ya kwenda kule ni safari ambayo ni kubwa sana. Watu wanatoka safari kwenda safari ndefu. Anaweza akaenda akatoka safari ndefu kwenda kuangalia Vasco da Gama kazaliwa wapi, Na sisi hatuendi kuangalia Mtume kazaliwa wapi, lakini hija inatufanya tuingie katika mji ambao kazaliwa Mtume Muhammad. Sio jambo dogo, ni kubwa, lakini inakupa fursa. Mara nyingi tu watu wakienda hija kule wanakwenda kutembelea Jabalu Nur, ambayo ni Jabalu Hira, mahala ambapo Qur'ani iliposhushwa. Kwa unaweza unakwenda kuona ayanan mahala ambapo Qur'ani imeshushwa pale. Kwa pia jambo kubwa hilo. Lakini moja ya safari unakwenda kwenye Jabalu Thaur, mahala ambapo ni kituo cha kwanza Mtume alichokaa siku tatu katika safari yake ya kutoka Maka kwenda Madina. Alikaa pale siku tatu. Katika Jabal Thaur unakwenda unaona kwa macho yako kwamba ni hapa. Vile kuona tu hizo historical sites inakusaidia kujenga taswira ya kiakili. Lakini unafikia mahala, ukifikia kule Madina, unafika mahala unakwenda kuona viwanja vya Arafa. Na pale kiwanja cha Arafa ni tafsiri nyingine ya hija. Kwa haji unapokwenda kule Pale kwenye viwanja vya Arafa ni mahala ambapo dua hujibiwa sana. Lakini alhasil haji katika mazingira yote dua inajibiwa sana. Lakini pale kwenye viwanja vya Arafa ni mahala ambapo inaleta tafsiri nyingine kabisa ya hija. Lakini unaona kuna lile eneo la ile Muhassir, ile sehemu ambapo ni kati ya Muzdalifa na Mina, mahala ambapo alididimia nani yule tembo yule, wale ashabul fil, msukosuko alianza kuonea pale, na pale ndipo alipoangamiziwa bila shaka, kabla hata hawajafika Al-Kaaba. Unapata fursa ya kujua mazingira hayo. Mahala Mina kule kuna sehemu inaitwa Aqaba, ile Aqabatul Ula, ule bai'a ya kwanza iliyofanyika baina ya Mtume na wale watu sita waliotengeneza Uislamu wa Madina. Ni fursa zote hizo unazozipata, lakini unapata pia kuona wapi alipita Nabii Ibrahim, wapi alifanya hivi na hivi na hivi, mahala alipompiga shetani mawe ni hapa. Sasa kama ingekuwa ni maeneo ya kihistoria, tungekuwa tunalipa hela nyingi sana kwenda kuangalia. Kwenda kuangalia tu kwamba hapa ndo Ibrahimu alisimama akajenga Al-Kaaba, makamu Ibrahim. Kwa watu kwa mambo ya kiserikali, mambo ya kisiasa na nini, kwenda tu kuona ile sehemu ni dili kubwa. Lakini wewe haji unakwenda hapo unachanganya kabisa na kutembelea vituo vitukufu kupita, unaweza kusema kupita mahala pengine popote. Lakini fursa ya mwisho ziko nyingi, lakini hatuwezi kuzungumza zote. Fursa ya mwisho ni ile nafasi ya kwamba kama sisi tutaswali hapa msikitini tunapata thawabu, tunapata malipo, tunapata ujira, tunapata utukufu. Lakini hayo matatu yote ukiswali katika msikiti wa Maka kama ulivyoswali hapa, bora tu eneo la haram, ni kwamba una malipo ya swala 100,000 ambazo ungeziswali huko, kwamba huku utapatia nafasi ipi ya kuswali swala 100,000 mabwana? Wewe ukiswali rakaa mbili kule, huku jamaa swali rakaa ngapi? 100,000. Sasa kupata fursa kuswali rakaa 100,000 ni mchezo, si jambo dogo. Kwa hiyo fursa nyingine ni kwamba haji anakwenda kupata jambo kubwa. Ajabu tu ni pale wako mahujaji wengine wanakwenda lakini haswali. Siku ya kwanza anaswali vizuri sana, akishazoea ajiona kama yuko maskani kwake, atafuta watu wa kupiga story. Hapo sasa ndo mtihani unapoingia. Na Mwenyezi Mungu atujalie mazoea asiingie ndani ya nyoyo. Yakiingia ndani ya nyoyo, hapo Al-Kaaba utaona jambo ambalo pia ndogo tu halina maana. Huko tunapopataja pataja huko utaona hakuna maana yoyote. Pia utaingiza akili yako, utahoja. Sasa kuzunguka zunguka ndo maana yake nini? Kurusha rusha mawe eti tunapiga shetani maana, kwa sababu ushazoea, ushajiona nayo mjuzi. Na haji anatakiwa kufika kule kama tunavyosema mara kwa mara, asitoe nafasi ya mazoea. Basi nimeona nichangie kidogo hivyo kama nilivyotakiwa na ndugu yangu hapa. Mwenyezi Mungu atubarikie wote na ajalie mliotusindikiza. Mwenyezi Mungu ajalie na siku moja zaidi ya siku mara moja na nyinyi muende hija. Ambaye hajakwenda hija, Mwenyezi Mungu aende hija. Katika mkusanyiko huu anaenda hija, basi Mwenyezi Mungu ajalie hija yake iwe ya mafanikio, iwe kama alivyokusudia. Allahumma rabb, Allahumma ghafir lana ma salafa min adh-dhunub wa asimna fima baqiya. Allahumma ghafir lana ma salafa min adh-dhunub wa asimna fima baqiya min al-ajal birahmatika ya karim ya halim. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad rasul. Alhamdulillah.